Has_billion, mwanamuziki kutokea nchini Tanzania Diamondplatnumz, kama unavyojionea, of course alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kukutana na mwanamuziki pia nguri kutokea nchini Marekani, Chris Brown, mmoja wa wasanii ambao nadhani wengi wamekuwa wakiwashabikia japo hawajawahi kukutana nao. Lakini pia kwa nchini Tanzania, of course, kwa upande wa wasanii ambao waliwahi kukutana nao wakafanya mambo mengine mengi, hakuna. Lakini kwa upande wa nchi za wenzetu kama Nigeria limekuwa ni jambo la kawaida. Sasa naomba ni kuinform kile ambacho kimejiri, namna ambavyo mambo yalikuwa mpaka Diamond pamoja na Chris Brown wakabang pamoja klabu. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia Insta story ya Diamondplatnumz ameshare video nyingi ambazo zilikuwa zinawaonesha wakiwa club. Kumbuka imekuwa ni kawaida kwa Diamondplatnumz kutembelea sehemu kama hizo tangia kipindi kile ambapo pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wakipata nafasi ya kuweza kuingia club pamoja na wasanii wa maarufu amekuwa akifanya hivyo. Kwa mfano, alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walionekana kwenye baadhi ya klabu enzi za uandaaji wa albamu yake akiwa yeye pamoja na Busta Rhymes, lakini pia tuliwaona na watu wengine maarufu wakiwa wamejumuika pamoja, kina Rick Ross akiwa ni miongoni mwa watu ambao pia alishawahi kuwa nao, lakini pia na wasanii wengine ambao ni maarufu zaidi ambao aliwahi pia kukutana nao na kuingia nao sehemu kama hizo. So Diamond imekuwa ni kama kawaida kwa upande wake kuweza kukutana na watu kama hao sehemu hizo za starehe. Sasa ameshare na sisi video hii ambayo unaitazama inayomuonesha pia akiwa sehemu hiyo ambapo amekutana naye, lakini pia amelor naye, japo kibongobongo kuna baadhi ya watu ambao wameponda sana, akasema star maarufu na mposti star mwenzio kama Chris Brown, haikutakiwa kuwa hivyo. Na mimi baada ya kuiona hii video nikasema mwana has_billion haitakiwi pia impite. Nitaendelea kufanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya has_billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update ambazo nitakuwa nimezipata masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.